Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Habari kubwa ya siku ya leo, kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC imeridhishwa na maendeleo ya mradi wa kimkakati ya ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza.
Na tumeridhika na kazi zinazofanyika hapa. Naamini uwekezaji wa mitaji ya umma unafanyika vizuri. Serikali hii imewekeza zaidi ya shilingi trilioni 70 kwenye mashirika ya umma ikiwemo Marine Services Company Limited, na tunaona hela nyingine zikiwekezwa zaidi. Kwa naamini tukimaliza mwaka wa fedha huu hata hesabu ile ya uwekezaji wa mitaji ya umma itakuwa imeongezeka, na kikubwa ni pongezi. Pongezi kwanza kwa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pongezi kwa viongozi wa serikali wa mkoa wa Mwanza ambao tunao hapa, mkoa wa wilaya yupo anamwakilisha mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa tumetaarifiwa atakuja baadaye, kwa kuwa karibu na miradi hii sababu ni pesa za umma.
Taharuki imetanda mkoani Arusha baada ya wafanyakazi wa kiwanda cha Lodhia Steel kugoma wakishinikiza kuongezewa mishahara na kuwekewa hali nzuri ya usalama kazini.
Hichi kiwanda chetu kwanza hatuelewi kwanza kinahusika na nini. Sisi hatujui ni kiko kwenye sekta gani, madini sijui mkate, hatujui. Maana tunakuja kulipwa hela ya watu wanaotengeneza nani bajia huko mtaani. Huyu ni tunakuja yani bora tena yule anaotengeneza bajia kwanza ananizidi mimi, hata anayeuza karanga pale tauni ananizidi.
Changamoto zao tumezipata, tumezipokea na nafikiri kesho wameomba kikao na mkurugenzi na mkurugenzi anatekeleza hilo. Tuna kikao kesho saa 4.
Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris anatarajiwa kufika nchini Tanzania kesho Machi 29 mwaka 2023 akitokea nchini Ghana, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku 6 katika nchi tatu za bara la Afrika. Na katika habari za michezo na burudani, usiku wa deni umekucha, Taifa Stars uso kwa uso na Uganda The Cranes kuwania nafasi ya kufuzu mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.